Sema mfano una 300,000 yako, 300,000 yako imekaa tu kwenye dashboard hapa. Yaani una 300,000 yako afu iko kwenye dashboard hapa. Labda tuseme sio 300,000, tuseme labda ndo hela hii unayoiona hapa. Milioni mia moja, milioni 166. Hii milioni 166 ikae tu hapa, haitembei, imeganda tu. Itajaa vipi sasa? Haiwezi ikajaa, itakuwa hivyo hivyo na huwezi ukakua. Jinsi ya kuikuza sasa hela yako ndo lazima uingie kwenye sehemu imeandikwa mine hapa. Hii sehemu ya kumine hapa ukiklik utakutana na vicards, zinaitwa ni cards hizo, ila kwa nini leo kwa njia nyingine rahisi ambao tunasema hii ni game, lakini game it's business. Hatusemi tena cards, sometime tunasema hii ni biashara ya sehemu fulani, tunawekeza hisa zetu, tunawekeza pesa zetu tupate hisa kupitia hizo biashara, okay? Sasa ukikliki kwenye hiyo mine utakutana na macards mengi hayo na biashara mengi. Sasa hela yako wewe inabidi uwekeze, unaangalia mimi natoa 10,000 nipate 3,000 kwa kila baada ya lisaa. Natoa 50,000 napata 1,500. Unaangalia sasa mimi nitoe hela hii nyingi milioni 1 napata shilingi 200 kila baada ya lisaa, kweli ni haki? Hapana. Unaachana nao, unaangalia biashara nyingine. Kwa hiyo the way unavyowekeza hiyo profit per hour yako, unavotoa ndo unavokipata, na sio unabonyeza tu unaweka, kwa sababu unaweza ukajikuta unatoa hela nyingi alafu unapata kidogo. Mwisho wa siku unashangaa mbona mimi sikui haraka na natoa hela nyingi sana alafu sikui, kwa sababu unachokitoa uangalie unatoa shilingi ngapi upate kiasi gani. Wengine wanabonyeza tu basi. Kwa kama fanya kama ni hela ukweli, yani umeenda sokoni unaenda kufanya mahitaji, uko serious, nasema hiki nanunua, nimesema nanunua kwa kiasi hichi napata hivi, nafanya hivi hivi, yani unahakikisha kama balance yako ndogo unaijitahidi ipo. Okay? Sasa hii ndo profit per hour, jinsi ya kuikuza ukiingia kwenye sehemu ya mine huku. Ndio hiyo profit per hour. Tumalizane na hapo profit per hour, tushaelewa. Tunaenda sehemu nyingine. Sehemu nyingine ni daily reward. Ni hii hapa daily reward. Hii kila siku unakuwa unapokea zawadi yako, haijalishi ni siku gani, yani niseme kila siku unapokea zawadi yako. Kila siku vipi? Siku ya kwanza umepokea 500, siku ya pili watakupa 1,000 labda, siku ya tatu watakupa 2,000, siku ya nne watakupa labda 5,000, siku ya tano wakakupa labda 100,000, siku ya sita ilibidi upewe labda 400,000, afu ukasahau, ukaja kukumbuka siku ya saba, ambayo siku ya saba inabidi upewe 800,000. Hauwezi ukapata 800,000. Unaanza moja. Unaanza moja kwenye 500. Kwa sababu gani? Umesahau kucomplete, yani ile your routine every, yani muda wako inabidi ujirudie, yani repeat the process. The process unachokifanya leo kesho ni vile vile, yani usikisahau. Ukisahau unaanza moja. Ndio hii daily reward. Tunamaliza hapo daily reward. I think hapo tushaelewa. Alafu tunakuja kwenye daily cipher. Daily cipher yenyewe hizo ni codes. Kila siku zinatumwa, zinawekwa hapo. Codes zake ni kwamba ukimshikilia huyu hapa, ukibonyeza mara moja inakuwa dot, ukishikilia, ukikandamiza, ukiachia inakuwa dash. Hii ndo jinsi ya kutengeneza codes daily cipher. Hiyo video nitaiandaa. Kwa hiyo hiyo ndo inakuwa daily cipher. Daily cipher nitatengeneza video ambayo nzuri ya kuelekeza kuandika codes kwa usahihi vizuri. Kuna wengine wanasema, naonaga wanasema mimi nikiandika naandika maneno mawili mengine yanafutika, sijui vipi na vipi. Daily cipher kuna utaratibu wake wa kuiandika, huwezi kukosea. Unakoseaje eh? Kila kitu kina code, yani kimepangwa, hamna kitu kilichokaa humu kwamba hakiwezekani. Kinawezekana tu the way hujafuata misingi yao wanavyoitaka. Kwa hiyo ndio maana wengine wanakwambia mimi siwezi kuweka hizi codes, nashindwa, lakini ni rahisi. Okay. Twende ya mwisho ni daily combo. Daily combo hizi ni kadi tatu kila siku zinawekwa hapo. Inabidi uziotee kadi gani. Ukipata hizo kadi unapata 5 million. Kwenye daily cipher yenyewe ukipata unapata 1 million. Just imagine In a day unapata 6 million. 6 million ukipata, you have opportunities kwenye mine section. Ukishaingia huko, you take the opportunities, you take the nini liu, yani hizo fursa za kuwekeza. Sasa wekeza ili profit per hour ikue. Ikishakuwa profit per hour, balance yako inawahi kukua kwa haraka. Okay, mmeipata the point eh? Basi ndio hivyo. Haya, tukimaliza na sehemu nyingine, kuna hii hapa section ya chini hapa, unaona kuna kama, let me show you hii sehemu hii ni energy, unaona inapanda ikifika mpaka mimi kwenye hiyo 10,500 ina stop, itasubiri ni tap tap mpaka nimalize. Ikiisha mpaka sifuri itaendelea kupanda tena. Hiyo ndo hapo ilivyo hivyo inapoonekana. Alafu huku pembeni kuna sehemu imeandikwa boost. Hii ku boost ukibonyeza utakutana na sehemu ya kuboost, uongeze hii sehemu ya energy, nafasi za energy ndio maana yake. Mimi nilivyoanza nakumbuka kama nilianza na 3,000 sijui 3,500, ila nikaboost mpaka nimefikisha 10,500. Nimeongeza sehemu ya kuongeza energy, coin ziweze kujaa kwenye hiyo sehemu ili mradi niweze kuzipeleka kwenye wallet. Kwa hiyo hii boost kazi yake ni hiyo, na kuna kazi nyingine ipo utaona pale kila kutap ile unavyotap. Mimi nikitap mara moja, mfano nikitap unaona ni 19. Ni 19, si unaona 19 kwa sababu nimeenda kwenye boost, nika boost, nikawa nikiboost mara nikitap mara moja napata 19. I don't know you ukitap mara moja unapata ngapi. The way unavyoweka hizo zinakuwa nyingi, unajipunguzia urahisi wa kuzimaliza hizi energy zako za pembeni kwa haraka ili ziwahi kujaa. Ndio maana inabidi boost na ile tap yako iwe nyingi kwa haraka, uwahi kumaliza, izianze kujaa, uwahi kumaliza tena. Kwa hiyo ndo hivyo kwenye dashboard yako, display yako hii nimeielezea na ninahisi umeelewa. Kwenye swali niulize, wapo wengi watatujibu. Hata kama mimi nikiwa sipo, basi wapo wataweza kuwajibu vizuri. New members, karibuni sana, tuko pamoja. One for all, all for one. Thank you.